Kikao chetu hiki ni kikao ambacho tumekigawa mara mbili. Kwanza tunataka tupate taarifa kutoka BOT, na BOT wameshatoa maelezo ya awali kwamba watawasilisha juu ya fursa zilizopo, juu ya majukumu, lakini pia watafanya comparison ya mkoa wetu hasa ikihusiana na mikoa ya kaskazini. Na hili ni jambo zuri kwa sababu siku zote sisi tunafanya comparisons katika tunapoangalia katika level ya kitaifa. Sema nchi yetu inafanya vizuri kwenye makusanyo, nchi yetu uchumi wake uko stable, unakuwa kwa asilimia kadhaa, inflation rate imeshuka. Sasa na sisi tunashukuru kwamba tunaanza sasa kujikompea na tuweke mikakati kwamba sekta ya umma na sekta binafsi tunafanya fanyaje ili kuimprove maisha ya watu, na ukiimprove maisha ya watu manake unaboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja na hatimaye uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo nishukuru sana kwa mada hii pia, kwa sababu itatupa nafasi ya kuona ni maeneo gani ambayo yanaweza kuchagiza na kuchangia uchumi wa taifa letu, lakini pia kuchangia uchumi wa mkoa wetu. Mkoa wetu wa Tanga unapiga hatua sana kimaendeleo, na nashukuru kwamba BOT wamekuja muda mwafaka. Kazi zinazofanyika na kazi zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli unaifanya Tanga sasa irudi kwenye nafasi yake. Tanga kihistoria imesifika kwa kuwa ndo mchangiaji mkubwa wa pato la taifa letu. Viwanda vingi vikubwa historia yake ni Tanga. Historia za shule ni Tanga, reli ni Tanga, bandari ni Tanga. Kwa hiyo hakuna sababu kwa nini tusirudi kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo kwa jitihada hizi ambazo zinafanyika na fedha nyingi ambazo zinaletwa na maboresho makubwa yanayoendelea katika taifa letu, na uhakika Tanga tunairudisha kwenye nafasi yake, na kwa hiyo tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kwenye maendeleo ya taifa letu.
Ni sehemu tu ya sera ya Benki Kuu kukutana na wadau, lakini pia washirika wake kuelezea mambo mbalimbali yanayohusu uchumi, na kwetu sisi kanda ya kaskazini ni kuelezea namna uchumi wa kanda ya kaskazini unavyofanya kazi au unavyoendelea, hususani uchumi wa Tanga, kuzingatia kwamba hapa tulikuwa tunahudhuria kikao cha ushauri cha mkoa wa Tanga. Lakini la pili ilikuwa ni kufafanua fursa ambazo zinapatikana na majukumu hayo ya Benki Kuu. Fursa hizo kama tulivyoeleza, mlisikia ni kwamba zinahusiana na masoko ya dhamana za serikali, ambayo lengo kubwa ilikuwa ni kwamba wadau pia wafahamu kuna hayo masoko, na inapobidi wanaweza wakashauri au wakaeleza au wakatoa elimu kwa watu ambao wako kwenye maeneo yao na wafanyabiashara kuiwekeza.
Nafanya tathmini ya mkoa wetu kuangalia kwamba viwanda ambavyo vimejengwa ni viwanda vingapi. Tangu serikali ya awamu ya tano ambayo imeingia madarakani imekuwa imesisitiza swala la viwanda. Sasa sisi kama mkoa wa Tanga tumetumia hiyo fursa namna gani? Tumejenga viwanda vingapi? Tumewezesha ili notion ya wazo la ujengaji wa viwanda vingapi? Sasa kitu kama hicho kinasaidia sana kwa sababu sisi wenyewe tunajitathmini na kuona kwamba kitu gani ambacho tunaweza kufanya.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kutuandalia hii watu wa BOT kuja kuweza kutupa elimu mbalimbali, kwa sababu wao wanasema mambo ya kushauri serikali, mambo ya uchumi, lakini kubwa ni kwamba mambo yanayozungumza sina kubaliana nayo. Kwa mfano sisi kama mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni hasa, tuna misitu mingi sana. Kwa tunaona kwamba kweli kuna haja kubwa mno ya kuhakikisha kwamba tunawekeza katika ufugaji wa nyuki, yani ile beekeeping, kwa sababu asali ni moja ya mazao ambayo yanahitajika sana katika dunia sasa hivi. Watu wengi wanaacha kwenda kutumia asali hii, sugar industry wanatumia asali. Na ukiangalia ni kwamba mara nyingi asali inatakiwa iweze kuwa kuchukua kwa tani nyingi sana. Kwa hiyo sisi tunalichukua kama hilo na kwenda kulifanyia kazi. Lakini kubwa lingine ni kwamba tumeweza kufahamu kwamba kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya na kushirikiana na wenzangu tunafahamu hii fursa ya beekeeping tuweze kuifanyia kazi, na kwa sababu sisi Handeni tuna misitu ambayo haijakuwa contaminated.